Tarehe 7 Septemba 1996 ilikuwa siku ambayo ilibadili historia ya muziki wa hip hop. Baada ya kuhudhuria pambano la bondia Mike Tyson mjini Las Vegas, msanii maarufu Tupac Shakur aliondoka akiwa ndani ya gari la BMW pamoja na mkuu wa Death Row Records Suge Knight. Walipokuwa wakisimama kwenye taa za barabarani, gari lingine jeupe lisimama pembeni yao. Ghafla risasi nyingi zilifyatuliwa kuelekea kwenye gari la Tupac. Alipigwa risasi mara kadhaa huku Suge Knight akijeruhiwa kwa kiwango kidogo sana. Baada ya tukio hilo, huduma za dharura zilifika haraka na kumkimbiza Tupac katika hospitali ya University Medical Center ya Las Vegas. Madaktari walifanya kila walichoweza kuokoa maisha yake. Akafanyiwa upasuaji na kuwekwa kwenye mashine za kumsaidia kupumua. Kwa siku 6, mashabiki duniani kote walikuwa na matumaini kwamba Tupac Amaru Shakur angepona. Hata hivyo, majeraha aliyoyapata yalikuwa makubwa sana. Mnamo tarehe 13 Septemba mwaka 1996, Tupac Amaru Shakur alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 25 tu kutokana na majeraha ya risasi aliyoweza kuyapata. Hadi leo mauaji ya Tupac yameendelea kuwa miongoni mwa matukio yenye utata mkubwa katika historia ya muziki. Licha ya kupita miaka mingi, jina lake bado linaishi kupitia nyimbo zake, ujumbe wake na mchango wake mkubwa katika tasnia ya muziki wa hip hop. Simulizi hii imesomwa nami Ali Hamid Jumbe na kuandaliwa na Onesmo Adam Mwaipopo.